Contradiction to the voice of my Father, and no voice will be able to speak to them and that will take them out of the will of the Father. And the Bible says, and he was withdrawn from them about stone's throw, and he knelt down and prayed, and saying, "Father, if it is your will, take this cup away from me." Brother, sister, the intensity of temptations, you know yourself. What you are going through, you know yourself. And the Bible says, Jesus made himself out of them in a stone throw. Why? Because he knew the power of isolation. He understood the intensity of setting yourself apart. And he started praying. Wakati alijitenga, hakujitenga kwa nia ya kwamba anaenda kufanya dhambi. Alijitenga ili kwamba akaweze kuisikia sauti ya Bwana vizuri. Huu ndio wakati, sio wa kujitenga ukaende mbali na Bwana. Ni wakati wa kujitenga ukasipanue masikio yako na ukasikia sauti ya Bwana vizuri. Na Biblia inasema wakati alipokuwa akaomba, kwa kuwa alielewa kilicho mbele yake. And the Bible says, Jesus tells his disciples, "Pray that you might not get into temptation." Bwana Yesu asifiwe. A life of a believer, it is a journey of a believer. It is not a smooth journey. Sio njia iliyonyooka. Ndio maana when you look at Psalms 23, ukisoma hapo chini chini, the Bible tells you even though you walk through the valleys of the shadows of death, oh Katai, I shall not what? I shall not fear, for his goodness and mercies will continue to follow me all the days of my life. I shall dwell in the Lord, dwell in the Lord, dwell in the Lord, dwell in the Lord. His mercies will accompany you. His power will accompany you. His presence will accompany you. You will not fear. Fear is not in you. Fear is not in you. You are the chosen generation. And no curse will be able to speak against the house of Jacob. You are chosen generation from the royal priesthood. And no curse is functional to you. And no words that are against you shall prevail. Isaiah 54:17. Any weapon that will be fashioned against you, it shall never prosper. It will never prevail. You are protected. The blood of Jesus has insured you. And the Bible tells me again, as Jesus was about to breathe his last breath, he said, he just did it like this. Oh, and he said, "It is finished. It is finished. Sorrows finished. Curses finished. Backsliding finished. Generational curses finished. Oh, stagnation finished. Living a life of Christ finished. Rabakataya. Everything is finished in the name of Jesus. Then an angel appeared to him. Hey. Now, this is the point where the intensity of the scripture is. And the Bible says, when Jesus isolated himself and he said, "Father, if it is thy will, may you take this cup away from me." At that moment, an angel of the Lord, an ambassador of the Lord, a representative of the Lord, one who resides in the courtyard of God, appeared and he strengthened him. He strengthened him. Oh, child of God, why do you fear? Because the moment you call the voice of God, God sends his ambassadors. God sends Angel Michael. And the Bible says, immediately when Daniel was fasting, he was praying, he never understood that battle was reigning over his atmospheres. And the answers were sent, but they were captured in the atmosphere. And the Bible said, he never backed up. He never backed up. He never gave up. He never asked God questions. He concentrated with the consecration. And the Bible says, oh, Kataya, God had to dispatch the heavenly commander of the heavenly forces, and he has to come. And this is the day what you entrusted God for. And this is the day God is releasing Angel Michael. God is releasing Angel Michael. He is coming to fight. He is coming to break. He is coming to destroy. He is coming to set you free in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, kimalizia, he prayed, then an angel appeared to him from heaven, strengthening him. And in agony, he prayed more earnestly. And then his sweat became like great drops of blood. And you know that blood carries life. And you know that sweat is an excretion of what is happening, of the metabolism that is happening in our body. And so when you pray earnestly, and the spiritual metabolism takes place, and what is of the flesh is coming out. And God says, and the Bible says, he started sweating blood. And what does it mean? And that now he became more spiritual. And why? And because the metabolism of the flesh, it has to go away and allow a room for the spirit and to take over. And because the Bible says that the spirit is your inner man, and your inner man is your power, and the power is carried out by your blood. And that is why when you go to the witches, they have to slaughter something, for they understand the power of blood, because blood is life. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Bwana akasema, ndipo Biblia inasema Bwana akamtuma malaika na akakuja akaanza kumtia moyo, akaanza kumfariji, akaanza kumpa nguvu, akaanza kumwinua. Ingawaje Yesu alijua anachoenda kukipitia, lakini kitu kilichokuwa kingemsaidia ni kuwa na nguvu. And God tells Joshua, be of courage and be of courage and be strong and be of courage, because God understood what was ahead of Joshua. It was not something that could be taken for granted. It was something that was very intense. Hey, karababosa tamina kataya. The child of God, take courage and be strong. For God has dispatched an angel that is coming to console you. He is coming to strengthen your heart. He is coming now to give you an assurance that even though you walk through the valleys of shadows of death, you shall not fear, for I am with you, and no curse shall be able to speak against your household in the name of Jesus Christ. And the Bible reminds me again, for there is no condemnation to those who are in Christ, those who walk in spirit, those who do not walk in the flesh, because the law of the Spirit of Jesus Christ, He has set us free from the law of sin and death. You shall not die, you shall not suffer anymore, you shall not be blamed, you shall not be ashamed, you shall not be certain, you shall not be rejected, never ever, never ever, because you are in Christ. No condemnation is in you, no condemnation is in you, in the name of Jesus Christ. Karibu sana program.
Muumbaji wa yote, sifa zetu twaleta kwako, mbele zako twainama Yesu, mikono yetu twainua mbele zako, sema mtakatifu ni wewe Bwana. Yes, Lord, you are worthy. Yes, Lord, you are worthy. You are worthy the praises of our hearts. You are worthy the worship of our hearts, Lord. We need you and we desire you. The Holy Spirit of the Most High. Tumainio Bwana, Tumainio Bwana, watapata baraka. Wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainiye Bwana, watapata baraka. Tumainio Bwana, tumainie Bwana, tumainie Bwana, atapata baraka. Vijana wamtumainio Bwana, tumainie Bwana, ni wamtumainiye Bwana, atapata baraka. Tumainio Bwana, tumainie Bwana, wamtumainiye Bwana, atapata baraka. Wamtumainio Bwana, wamtumainiye Bwana, wamtumainiye Bwana, atapata baraka. Nimtumainio Bwana, nimtumainio Bwana, kanisa limtumainio Bwana, litapata.
Amen. Praise the Lord and good morning. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. In that moment, I just would want us to praise. I don't know, give the Lord a shout of praise. Amen. Will you turn to two, three people and tell them, "Welcome to the house of the Lord this morning"? Please, whoever looks beautiful, don't forget to tell them they look amazing. Whoever looks good, don't forget to tell them that they look good. Like my bishop there, you look amazing. I salute you. I wish you were sir. I would say, "I salute you, sir." But because you are madam and you call yourself my ice cream, I salute you. Amen. Amen. So praise and worship team. Amen. Amen.
Amen. Welcome so much our visitors. We are happy to see you here.
Amen. Thank you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I can't hear you people. I don't know. Are you okay? Praise the Lord. Praise the Lord. Kwani mvua ilinyesha leo tena? Ama tu ni watu wameanza kubackslide na we. Bwana asifiwe. Amen. Niangalilie hiyo echo. Acha nikuchangamshe kidogo, siuamke usalimie jirani yako, mwambie Mungu anakupenda. Salimia wawili watatu. Tembea tu waambie Mungu anakupenda. Nimefurahia kukuona siku ya leo. Nimebarikiwa kukuwa na wewe mahali hapa. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wasalimie tu kama na waambie wewe ndio you are purposely to attend this service today. Mwambie there was a reason, special reason for you to be here today. Mwambie yule mwingine pia tu ninafurahia tu sana nikiona umevaa jinsi umevaa. Amen, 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 amen. Ninashukuru Mungu sana. Imetosha za Waluya sasa, hiyo ndio problem ya Waluya. We give all the glory unto God. Amen. Big thanks to those who are here with us kwa mkesha. Mungu awabariki sana. Na hatuhukumu wenye hawakukuja, weather ilikuwa mbaya sana na kama kawaida tunaelewa. Amen. But God was so heavy in this presence. Hata ungekuja huenda ungekosa nafasi. Sasa tunashukuru Mungu au kufanya wageni waseme room yetu ni ndogo sana. Amen. Jumapili ya leo tumebarikiwa kuwa na wageni ambao nimejuana nao kwa muda mrefu, watu ambao walinisaidia sana kusimama kwa huduma. Amen. Na kwa sababu hata mimi nataka kuwasikiza, sitaki kusimama hapa sana kwa hii kipaza sauti. Nataka tu tuamke nikaribishe waimbaji. Karibuni huku mbele. Karibieni tu huku mbele waimbaji wetu. Nataka muabudu pamoja nasi. Sasa mama, leo wewe utatuabudia. Nasikia tu leo Ellen, sijui kwa nini tukisema waimbaji unakaanga ni kama ama tuseme wanakwaya. Waimbaji karibu sana. Tuko na microphones nyingi sana. Eunice, nikisema waimbaji sijui ama oh, simutengeneze hizo vitu mtu avange hivi ndiye anaiona anajua ni yeye. Karibu pia ma'am. We want to usher in our speaker, so it is good. Karibuni.
1, 2.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kwenda kumwabudu Bwana kwa maana anastahili sifa na utukufu asubuhi ya leo. Oh, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Oh, unastahili kuabudiwa,
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa.
Unastahili. Unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Baba.
Unastahili kuabudiwa.
Unastahili.
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa.
O Bwana wa mabwana,
Unastahili, unastahili kuabudiwa.
unastahili.
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa.
Ni nani kama wewe?
Unastahili, unastahili kuabudiwa.
Baba, hakuna.
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa.
O Bwana wa mabwana,
Unastahili, unastahili kuabudiwa.
Baba, hakuna.
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa.
Wastahili sifa, wastahili Bwana wa mabwana,
Unastahili, unastahili kuabudiwa.
Baba yangu,
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili,
Bwana wa majeshi,
unastahili kuabudiwa.
hakuna Baba wastahili,
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili,
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
unastahili kuabudiwa.
unastahili.
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili,
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona,
sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
sijaona
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Baba, sijaona,
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
sijaona kama wewe,
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
sijaona kama wewe,
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
sijaona,
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Baba, sijaona,
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
sijaona kama wewe,
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
unastahili,
Unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili,
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili
Mwambie Bwana anastahili kuabudiwa asubuhi ya leo, maana hakuna aliye kama wewe. Asante Jehova, ni kwa maana wewe ni mwaminifu Bwana, umetuhifadhi mfalme wa wafalme, umetuwezesha Bwana. Ni nani kama wewe Yesu? Una nguvu zaidi katika juu ya maisha yetu, katika huduma zetu Bwana una nguvu mfalme. Asante Jehova, ni kwa maana wewe ni mwaminifu kiongozi, unayetetea maisha yetu ni wewe Bwana, unayetupigania kwa kila hali ni wewe mfalme.
Pamoja nasi Jehova, tunakuinua Yesu, tunakuabudu Bwana. Asante Yesu. Oh, Baba, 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 pokea sifa. Baba, Baba. Oh, Baba, Baba, nasema pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, Oh, Baba, Baba, nasema pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, Oh, Baba, ninakupenda, nasema pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, Oh, Baba, Baba, nasema pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, Oh, Baba, tunakuinua, nasema pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, Baba, kuna kama wewe, nasema pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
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 Oh, pokea sifa.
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 Oh, mwami, oh, mwami, oh, mwami, hallelujah. Eh, Baba, eh, Baba.
Pokea sifa.
Oh, mwami, oh, mwami, oh, mwami, hallelujah.
Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, Nyasaye, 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 waigwa bonene.
Baba,
Eh, Baba.
e Baba, pokea sifa.
Oh, Nyasaye, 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 waigwa bonene. Eh, Baba.
E Baba, pokea sifa.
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 Pokea sifa. Pokea sifa. Weka mikono yako juu, ambia Bwana, ninakuhitaji, ninakuhitaji, ninakungojea, ninakusubiria, maana wewe ni mwema. Ambia Bwana, ninakuabudu kwa siku ya leo. Una uwezo wa kuchukua dakika moja. Ambia Bwana, andaa moyo wangu ninapoenda kukusikia, ninatamani kukujua zaidi kwa wingi, kwa mapana na zaidi ya yote Bwana ukanene nami, maana ni wewe ninakungojea. Nasubiria kukuona. Holy mighty God, I thank you. I give you all the glory. I bless your name, Jehovah, because you are worthy. I surrender myself before you, O Holy Spirit, that you can be able to make us be an of advantage over this session. We thank you, Father. We acknowledge your presence. We know that you are the Lord. There is no other God like you.
Holy Father, we thank you, we honor you. If you can speak in the language of the Spirit, I give you 1 minute. You can just tell God, Azavala hadabalagadaba, Ijevala manta lisko vaminataya, Eskavila barando zevela kataya, Eskavala bula zemanane lamina kabara, Eskomina kabela pradila zovana talemina keperia, Izuka mandala bazanta, Efetokola bazuka taya manandes, Rapazuke la bazala kadaba, Ezevenataya mandala bagadosh, Zepalata baba bazukayata. Shout the name of the Lord because he's worthy. We give you every glory, Abba Father. Wewe ni mwaminifu, hakuna kama wewe Bwana. We call over your presence, Holy Spirit, in this moment, Father, that we want to usher in the almighty gracious the Lord you bless us with today. We call over your weapons, Lord of warfare of heaven, to arise, Lord. Take every corner, take every church that as the man of God is going to speak and to us, our Father. Bwana, tunaomba neema ikatutambae, tunaomba neema ikatujae, maana unaweza. Mtakatifu, hakuna aliye kama wewe. Tunakuabudu asubuhi ya leo, maana unaweza Bwana. Mungu wetu tunakupenda, Mungu wetu tunakuabudu, na leo ako za milele, linganishwi na chochote. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Niongeze kidogo. Praise the Lord. How many are blessed to be in this house this morning? Put your hands together and celebrate the Lord. Put your hands together, celebrate the Lord. Amen. Amen. Shangilia waimbaji wetu wanapochukua viti vyao. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. We will make sound for you well. Amen. So I want to welcome the man of God. He once blessed me. Na aliposema amefika, nikatuma one of the sons of this house kwenda kumchukua. Unajua pastor, kijiji na kuanga na umaskini. Sasa huyu jamaa hakuamini unaweza kuja na gari. Sasa akaona hii ya gari haiwezi kuwa huyu, sisi tumezoea. Mungu nisaidie na mimi ninunue gari, angalau washirika wangu wakiona gari wanafikiria jamani. Sasa akakuja akaona gari akajua si hii. Mimi natafuta wenye tumezoea kutembea. Kutoka leo weka mkono wako juu na useme tunakataa kila roho maskini. Hata unaweza kataa bwana yako anunue moja. Sema nakataa kila roho maskini. Unajua kuna unaweza enda utembelee mtu alafu sema hawezi kuwa anaishi kwa hii nyumba. Sisi tumezoea kwa mabati tu. Sasa akakuja akasema sijamuona. Na nikamwambia umeconfirm hata hakuna gari imesimama mahali. Kulikuwa na gari. Mungu kuanzia leo nitakuwa naleta mapastors wa magari hapa. So next sileti watu wa kutembea. Ndio wanipea sira ya kununua yangu. So sema amen. Hallelujah. So pastor, thank you so much kunipea neema ya kutembea na gari. I know hata mimi sasa tutapark. Amen. Are we ready to hear from the Lord? I'm not comfortable with this microphone. Sasa sijui nitakuwa nahubiri ama nitakuwa nasimamia vyombo. Nanichanganya kidogo. Are we ready to hear from the Lord? Hapo sawa. Are you ready to hear from the Lord? Siweke mkono wako juu tu nijue uko tayari, uko tayari, uko tayari. A man of God, karibu sana. We are humble to host you here. Tumefurahia sana. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. This is our humble beginning. Thank you so much.
Amen, amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Thank you Jesus. Inua tu mkono wako juu.
Amen. Amen.
Biblia inasema ya kwamba kule mbinguni wanainua mikono, wanaabudu na kusujudu. Hakuna kazi ingine, na tunafaa tuanze kufanya practice tukiwa hapa, ndio tukienda mbinguni tusiwe tumechoka. Ukiona mtu ako kanisani anasema tutashindia tu hiyo, juanga tu hiyo alishanyakuliwa na shetani. Maana watu wa Mungu hawachoki na hawalalamiki. Haleluya. Ambie mwenzako sio mimi. Inua tu mkono wako, ambie Bwana asante. Asante kwa uhai siku ya leo. Asante kwa kunifanya nifike katika nyumba yako. Asante kwa kunifanya ninaweza kukuabudu siku ya leo. In the mighty name of Jesus. Ambia Bwana, niko hapa ni kwa sababu nataka kukujua wewe. Niyajue matendo yako, nijue wema wako, nijue ukuu wako Bwana. Kila roho inaweza pita katikati yetu. Shetani muovu wa kusababisha nisipokee kutoka kwako Bwana akaweze kushindwa. In the mighty name of Jesus. Bwana, ninakuinua wewe maana unastahili kuinuliwa. Nalitukuza jina lako maana hatuna mwingine wa kuinua. Wangekuwa wanadamu wamesimamia maisha yetu, wengine tungekuwa tumeuawa. Lakini kwa neema yako imetupa nafasi tena, tunaweza tukasimama uweponi mwako Bwana, tukatangaza makuu yako. Nimefika hapa ni kwa sababu ya mkono wako Mungu ambao umenielekeza kwenye madhabahu haya. Ninaomba uwepo wako, ninaomba baraka zako, ninaomba kibali mahali hapa, ninaomba breakthrough katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukatembee siku ya leo na siku zote mtakatifu, ili jina lako likatukuzwe. Hakuna mwingine kama wewe, mfalme wa wafalme. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Hakuna mwingine kulinganishwa na wewe Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Unapotafuta kiti chako, ambia jirani yako, hapa ni mahali pangu, akupatie nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mmetupenda kweli. Bwana asifiwe. Mmetukaribisha. Haleluya. Hamjazoea sura mgeni. Bwana asifiwe. Kama pastor unaletanga pastor warefu. Mimi niko na kimo cha Zakayo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimefurahia sana kuwaona mkiwa na nyuso zenye furaha, na nimefurahia pia kukuwa pamoja nanyi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Pastor ni rafiki yangu, tulijuana kwa sababu ya mambo na huduma tu. Hebu uliza mwenzako, wewe ulijuana na mwenzako aje, mlijuania wapi? Wengine mlikuwa biashara, wengine mlikuwa kwenye pilika pilika za kutafuta maisha, mkakutana mkajuana, lakini mimi pastor ilikuwa kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Tukajuana hapo na tukawa marafiki na Mungu akatuunganisha hivyo na tukapoteleana tena. Haleluya. Lakini Mungu mwenye alitaka tuendelee pamoja tena akatafuta vile anaweza kutuunganisha tena na kutukutanisha, na ndio sababu niko hapa siku ya leo. Mko na mtumishi mzuri ambaye hana roho chafu. Bwana asifiwe sana. Jifunzange kusifia mwenzako. Haleluya. Mimi nitakusifu, sema mimi nitakusifu. Ambie mwenzako mimi nitakusifu. Hata kama wataongea mabaya kwako, mimi nitaongea mema kwako. Praise God. Jifunze kubariki watu. Kwa hivyo nimeokoka. Naitwa Pastor Peter Edwin.
Nimeoa, niko na mke na nimetembea na yeye. Sijakuja tu kusema niko na mke na tuko na watoto. Bwana asifiwe sana. Mke wangu pia tulipatana tu kwa huduma. Haleluya. Wako mlikutania wapi? Praise God. Hata kama amekuja paka hudumu, naomba tu nafasi ya dakika moja mniruhusu nimkaribishe kwa heshima aweze tu kuwasalimia na itakuwa ni vizuri. Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mnapendeza. Haleluya. Na tukijiona tuko wachache, tuko wengi. Haleluya. Kuna malaika wa Bwana pia ametutembelea mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina ninaitwa Wilkisa Edwin Peter. Huyu ndio mume wangu, nimetembea na yeye nikamwambia mahali umealikwa pia nitakanyaga huko nijue ni wapi unaenda. Haleluya. Pia nawe mwenzako akienda mahali, jua anaenda wapi. Nimeona amekuja mahali pazuri panapofaa na mmependeza sana. Nimefurahia hapa mahali hapa, mmetukaribisha na roho ya upendo na Mungu azidi kuwabariki tena.
Amen. Na mimi na yeye ndiye mke wangu. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo tulivyo. Na hatudhani kama kuna kitu itakuja katikati ifanye hivi kama sio kifo. Praise God. And I pray kwako pia na iwe hivyo. Asante sana. Niruhusu tu kwa muda mfupi sana tukimbia kwa maandiko. Sitachukua muda mrefu. Naomba Mungu anisaidie tuweze tu kumsikia na kumwelewa asubuhi ya leo. Kama uko na Biblia yako iweke tayari. Huwa napenda sana watu wa kutaka kunisikia sana kuliko kuandika. Haleluya. Lakini sijasema ukose kuandika, lakini sana peana masikio sana. Hiyo ndio ya maana. Praise God. Nataka niwaibie siri ambayo already mko nayo. Ukitaka kushinda shetani unafaa kuwe na neno ndani yako, sio kwa kitabu. Sababu wakati shetani atakuja kukujaribu, uende utafute mahali uliandika pastor alisema aje, shetani atakuwa ashakumalizia. Lakini likiwa hapa inakuanga tu akisema na wewe unasema imeandikwa. Akikujaribu pastor unasema imeandikwa. And that's why I prefer kunipea masikio sana kuliko kuandika. Praise God. Likikaa hapa utakuwa nalo kila mahali utakuwa unaenda. Na likikaa kwa kitabu kuna wakati litabaki mahali wewe utaenda peke yako. Bwana asifiwe sana. So wa kuandika mtaandika kwa sababu mtataka pia kupitia, lakini sana sana nipatie masikio na itafanyika baraka. Nataka kuzungumzia jinsi ya kumtafuta Mungu, how to seek God. Na hiyo ndio nataka nifundishe leo kwa neema ya Mungu, jinsi ya kumtafuta Mwenyezi Mungu. Na somo letu limetoka kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati kwa Kiingereza pastor inakuanga Second Chronicles. Second Chronicles, kuna watu wameshika Biblia ya Kisungu, Kiswahili inawachanganya. Kwa hivyo ni Second Chronicles chapter number 34. Tutaanza mstari wa 3. Tutasoma tu mistari miwili. Mungu na tuweze kuelewa Mungu anazungumza nini mahali pale. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 34 mstari wa 3. Nataka tusome maandiko. Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa katika mwaka wa 8 wa kutawala kwake, naye akali mchanga, alianza kumtafuta Mungu wa Daudi babaye. Hata katika mwaka wa 12 akaanza kusafisha Yuda na Yerusalemu kwa kuondoa mahali pa juu na kuondoa mashera na sanamu za kuchora nazo za kusubu. Wakazibomoa madhabahu za mabahali machoni pake na sanamu za jua zilizoinuliwa juu yake. Akazikatakata na mashera na sanamu za kuchonga Nazo za kuzubu akazivunja vunja, akaziponda kwa mavumbi, akayamimina juu ya makaburi yao, ya makaburi ya hao walizozichinjia dhahabu. Praise God. How to seek God. Watu wengi wanajua kumtafuta Mungu ni kuingia kwenye maombi ndani sana na kufunga, na wanaamini kwa kufanya hivyo ndio njia ya kumtafuta Mungu. Lakini leo ninataka tuangalie kwa njia tofauti jinsi unaweza kumtafuta Mungu. Hiyo pia ni njia ya kumtafuta Mungu, lakini kuna mambo muhimu sana ambayo Wakristo wengi hawajui vile unafaa kumtafuta Mungu. Na kuna viwango vya kumtafuta Mungu. Kuna kiwango cha kwanza, cha pili mpaka cha juu sana. Ziko tofauti. Na ndio unaona kuna watu wanapoinua mikono yao wakimuita Mungu ni tofauti sana na wengine. Wanaweza fanya kitu same, lakini ile upako ama yale majibu yanapotoka unapata kuna utofauti fulani. Kuna mtu anaweza kuambia nimeishi nikiombea jambo fulani, nimeishi nikitafuta Mungu kwa hii jambo, lakini sijawahi pata ama kuliona. Kuna siri ambayo haukujua chinji unaweza enda kumtafuta Mungu na umuone. Praise God. So the Bible says, kabla ya hii maneno na maandiko, kuna maandiko inasema ya kwamba tafuteni Mungu maadamu anapatikana. Bwana asifiwe.